Ninamshukuru kwa hapo alipokifikisha chama chetu, na leo nasema rasmi kwamba Mwenyekiti Freeman Mbowe, kwa heshima, tutakwenda kwenye uchaguzi, tutakushinda uchaguzi. Mimi asante. Nitamuunga mkono Mheshimiwa Tundu Lissu, nitamuunga mkono Tundu Lissu na ninamuunga mkono, na nimeamua kuchukua fomu baada ya kutafakari na wanachama wengi kuzungumza na mimi kugombea umakamu wa mwenyekiti ili niwe msaidizi. Ninataka tuongoze chama hiki kuelekea malengo ya uanzishwaji wake, malengo ya kushinda uchaguzi, kuiondoa sisi madarakani na kutumia rasilimali za nchi yetu kwa ajili ya mabadiliko ya watu wetu, kuletea watu wetu maji. Haiwezekani miaka 60 hatuna maji. Tuko Mwanza hapo, hata hawana maji ya kutumia. Tunataka tuchukue chama hiki kiende kishinde dola, kitengeneze madini yetu, dhahabu yetu itumike kuchimbwa na vijana wetu. Wengine wanajiita ni viongozi wa hiki chama, waache kutukana viongozi. Nani ajui gharama ambayo Tundu Lissu amelipa kwenye chama hiki? Nani ajui? Tunakuwa na taasisi gani ambayo leo mtu anayekemea rushwa anaitwa mrapukaji, kwamba tufiche madudu ndani ya uchafu? Rushwa ni rushwa, haina jina jingine. Rushwa ni rushwa na tutaikemea. Tuna watu wachache ambao ndani ya chama wamepotoka, wameshindwa kutambua ni kwa nini chama hiki kilianzishwa, au dhima ya kuanzisha chama hiki ilikuwa nini, au malengo ya kuanzisha chama hiki ilikuwa nini. Wanataka kufanya malengo ya uanzishwaji wa chama chetu uwe malengo binafsi. Sisi tumesema hatutakubali, tunataka tuongoze chama hiki kuelekea kwenye malengo. Na hiki ni chama cha Watanzania, sio cha wanachadema. Ndio maana tunachangiwa na watu wote ili tuweze kuendesha chama hiki. Nimekulia kwenye chama hiki, ndio chama changu cha mwanzo kujiunga nacho, sijawahi kuwa na chama kingine chochote, na nimejengwa. Nimekuwa katibu wa tawi hapo Sauti, nikawa diwani wa Tarime mjini, baadaye nigawanyike kawa kata nyingi, nikawa mwenyekiti wa vijana wa taifa, nimekuwa mjumbe wa bodi ya vijana ya dunia, International Young Democratic Union, nimekuwa mbunge kwa miaka 5, nimekuwa mwenyekiti wa kanda ya Serengeti, nimekuwa mjumbe wa kamati kuu tangu mwaka 2011. Ninakijua chama hiki kwa undani mkubwa sana. Nimejengwa na nimepita kwenye mikono ya mwenyekiti wetu Freeman Mbowe, ninamshukuru sana. Nimepita kwenye mikono ya watu wakina Dr. Slaa, wakina Mnyika, tumekuwa pamoja na Mnyika kwenye chama hiki, na ninawashukuru kwa guidance yao mpaka hapa tulipofika.